Mwanadada Zuchu ameendelea kuwaonyesha Watanzania kwamba namna walivyokuwa wanamchukulia ni tofauti kabisa na alivyo, na waliokuwa wakihisi labda anaweza kawa ni mnyonge milele, ameamua kuwajibu kwa vitendo kwamba hey you guys, you know what, I'm not like the way mlihisi nipo hivyo, niko tofauti kabisa na namna ambavyo ninyi mnaweza kufikiria. Ameonyesha kiburi cha hali ya juu kabisa, na kwamba kwa namna hii anaweza kajiweka katika mazingira rafiki zaidi, anaweza kajiweka katika ulimwengu ambao ni wa uhuru zaidi, na anaweza kawa na amani kabisa. Si kiburi kwa maana haheshimu uongozi ama haheshimu watu wanaomzunguka, lasha, bali ni kwa nafasi ama kwa namna ambayo anaamini utu wake kama ulishatwezwa, basi kuna namna ambavyo yeye anatakiwa kurudisha heshima yake kwa namna nyingine ya tofauti kabisa. Ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram, alishaanza kwa kumpunguza Diamond Platnumz. This time around ameamua kuporomosha karibia wote wanaopatikana WCB Wasafi, lakini pia ameunfollow familia nzima ya Diamond Platnumz, ameacha watu wanne tu. Aliyewaacha ni Khadija Omar Kopa ambaye ni mama yake mzazi kabisa, lakini pia amemwacha Ayra Starr ambaye ameonekana akiwa naye Zanzibar hivi karibuni, yeye ndo amemhost as kama mwenyeji wake. Lakini pia ameacha crew ya The Good People Gang, ambao ni hii ni page ambayo ina support zaidi ya harakati zake, ni page ambayo inafuatilia ama inamuunga mkono sana Zuchu katika vitu ambavyo anavifanya. Naweza nikasema inaweza kuwa ni kama gallery ya Zuchu, na ameiita hivyo kwa sababu ni watu ambao wanakuwa wakimsupport mara kwa mara na ni watu ambao wamekuwa wakimuunga mkono. Naweza kusema ni team Zuchu hii sasa. Lakini pia mtu mwingine ambaye amemwacha ambaye ni anamfuata katika ukurasa wa Instagram na wa mwisho ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa maana ya kwamba anafollow watu wanne tu. Hii ina tafsiri gani na ina maana gani kwenye career ya Zuchu? Hii inakuja kuonyesha dhahiri kwamba this time around Zuchu hacheki na wowote. Ameamua kuonyesha kwamba yeye ni nani na kwa nini aliamua kutishia kuishtaki Wasafi Media, Wasafi FM kwa kosa la kumdhalilisha, lakini pia na kutweza utu wake. Na hii inakuja kutuonyesha pia kwamba maamuzi aliyokuwa ameyafanya hakukurupuka, aliamua kuyafanya kutokana na kile ambacho kilikuwa kikiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Na mbaya zaidi, Zuchu rasmi pia ameondoa utambulisho wake kama msanii ambaye amekuwa signed under WCB. Kwa sasa inaonekana wazi kabisa Zuchu ni musician from East Africa, kwamba ni mwanamuziki kutoka Afrika ya Mashariki, ni msanii huru ambaye kwa tafsiri ya biography yake kwamba hajafungamana na aina yoyote ile ya recording label, kitu ambacho kisheria hatuwezi kuwa sure sana kwa sababu mkataba wa Zuchu uko wazi kabisa, bado alikuwa ndani ya WCB na ana mkataba na WCB, lakini hajaonyesha kuogopa wala kuhofia chochote, ameondoa utambulisho ule. Sasa hatujui kinachoendelea kule ndani. Je, ni tayari anataka kujiondoa kabisa, anataka kuondoka na kusimama mwenyewe kama independent artist, au ni zile hasira tu ambazo zilijitokeza? Nikurejeshe nyuma kidogo. Mara nyingi kila msimu unapotoka wa Afrika, anasema ni inaitwa Young Famous Africa ambayo huwa inarushwa Netflix, na Diamond Platnumz ni miongoni mwa wahusika wakuu, akiwepo Zari, Fantana kutoka Ghana ambaye pia amekuwa maarufu sana sasa baada ya Kisses na mambo mbalimbali ambayo wameyafanya na Diamond Platnumz kule. Zuchu amekuwa ni mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine mara nyingi anakuwa ni victim. Yani mara zote amekuwa ni mtu wa kuumizwa na baadhi ya sini ambazo huwa zinafanyika katika hiyo reality show hiyo. Na safari hii ni kama alihisi haya yanakuja kwa sababu walianza kuvutana na Juma Lokole kabla, na of course ni katika kipindi hicho hicho reality show yao Young Famous Africans ikawa ina trend zaidi Tanzania, lakini pia Kenya pamoja na Nigeria, kwa maana ya West Africa pamoja na East Africa imekuwa ikiwa ina trend sana sana sana. Sasa wakati huo huo pia kilichokuwa kikimuumiza zaidi Zuchu na amekizungumza ni kwamba ni mtu ambaye ametoka kutoa album yake hivi karibuni. Watu badala ya kujadili na kwenda kuipa promo album yake, wanaenda kujadili mambo ambayo hayana, yeye ameona hayana msingi sana, kwa sababu kilichokuwa kikijadiliwa pale ni namna ya Diamond Platnumz kuishi na Zuchu kama mke na mume, jambo ambalo yeye ameona kama ni Kumdhalilisha kwa sababu muda wote inaonekana yeye ndo anamng'ang'ania zaidi Diamond Platnumz. Aliandika kwa urefu sana, nadhani nilikuwekea habari hapa ambayo imeshiba kabisa kumhusu Zuchu. Sasa turejee kwenye maamuzi ambayo ni magumu, lakini Zuchu ameamua kuyafanya. Hii inatupa tafsiri gani? Tunarudi pale pale. Hii inakuja kutuaminisha kwamba mwanadada Zuchu sasa haofii wala haogopi chochote isipokuwa ameamua kuishi maisha yake na ameamua kukubali kuwa nje ya WCB, tofauti na ambavyo wengi walidhania kwamba oh, ukiondoka WCB unaweza ukawa unajitengenezea kaburi lako mwenyewe, unaweza ukawa unajitengenezea mazingira ya kupotea kabisa, lakini kwake yawezekana amejipanga kwa namna nyingine yoyote. Cha pili, watu wengi kwa sasa tunachokisubiri ama tunachokitarajia ni namna gani anaweza akasimama aka stand out as a solo artist. Tunafahamu ukiwa na management, each and everything it could be done under management. Safari hii ina maana kama atakubali kujiondoa, basi atatakiwa afanye kila kitu mwenyewe, starting from promotions, date of releasing songs, performance arrangement, shows na mambo kadha wa kadha anatakiwa kuyafanya mwenyewe. Mbaya na mbaya zaidi ni thamani ya Zuchu kwa sasa na kile ambacho Wasafi Classic Baby WCB watakidemand. Tunafahamu hakuna msanii yoyote ambaye amevunja mkataba ndani ya WCB akaondoka hivi hivi. You have to pay a certain level of money na tayari lazima uilipe. Na kwa ukosefu ama uvunjifu wa nidhamu, yawezekana akaendelea kubaki ndani ya WCB, lakini bado pia akawajibishwa, kwa sababu kwa kipindi chote hiki tangu jambo limejitokeza hatambuliki kama msanii wa WCB. Ameondoa ule utambulisho. Sasa hii kwa taasisi inayojielewa na inajitambua sana kama WCB, yawezekana ukawa na namna yoyote ambayo wao wakaamua kumfanyia na kutengeneza namna ya kumlipisha ama ya kumtengenezea ama ya kumfanya alipe hizo fine. So far katika kipindi hiki chote ambacho Zuchu amekuwa akiishi ndani ya WCB, amekuwa ni msanii wa kike mwenye mafanikio makubwa zaidi, kwa sababu amekuwa na muda mdogo sana kwenye game, lakini amekuwa na jina kubwa, amekuwa na followers wengi zaidi, subscribers wengi zaidi, lakini streams nyingi zaidi, akiwa kwenye orodha ya wasanii wachache sana kutoka ukanda wa Afrika Mashariki waliofikisha zaidi ya streams milioni 100 kwenye mtandao wa Boomplay. Ni wengi wanaziota hizo streams. Ni kwa lugha nyepesi kwamba amekuwa ni msanii mwenye ushawishi mkubwa sana. Ukimzungumzia Zuchu kwa Afrika Mashariki, si watoto na wanawake ama hata wadada, amekuwa ni kipenzi chao sana, kwa sababu most of the time wazazi wa kike wanafurahishwa zaidi na namna ambavyo watoto wanamfurahia zaidi Zuchu. Watoto ndo usiseme, kwa sababu ana engagement kubwa sana, nyimbo zake zinapendwa zaidi na watoto. Maybe sauti na umbo lake watoto wanaweza kahisi ni mwenzao pia. Na wanasema katika game, katika muziki wa Bongo Flava, ili uweze kushinda ama uweze kuwin, ni kuwin choices za watoto pamoja na wanawake. So Zuchu ameamua kuchagua njia hii ngumu kabisa, atatoboa akiwa mwenyewe. Niachie kwenye ulimwengu wa comment. Hatua TV iko nawe sambamba popote pale ulipo. Instagram pamoja na Facebook page yetu ni Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.